Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Lakini pia kumbuka kudownload application yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Futa ile ya zamani, tumekuwekea mpya ambayo tumeiboresha. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tuliweza kuisha pale ambapo baada ya yule mwanamke kumkuta tena chumbani na kuniachia ujumbe, nilitoka nduki na kukimbia mle ndani. Kilichoendelea kipo ndani ya sehemu ya 10. Karibu sana sana. Nilifika kwa rafiki yangu mmoja ambaye anacheza naye mpira kila wakati. Ni mmoja kati ya wachezaji wenzangu, lakini tulikuwa timu tofauti. Nilikimbilia kule nikiacha nyumba yangu nikiamini kwamba yule mwanamke hawezi kabisa kuniona pindi nitaenda kujificha kwa jamaa yangu. Kule nyumbani nilikuwa nimeacha balaa zito sana baada ya kujikwaa na kumgonga mtu mmoja kati ya jirani zangu wakati nakimbia. Na mbaya zaidi ilikuwa ni mama mwenye nyumba. Sikujua kabisa atalichukuliaje jambo hilo, lakini nikaahidi kurudi hata siku moja baada ya mambo yangu kuwa vyema. Nikamweleza jamaa yangu kila kitu jinsi kilivyokuwa, lakini swala moja kubwa linishauri twende kwa mganga wa kienyeji. Sikuweza kupinga, nikakubaliana naye moja kwa moja kwamba twende kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu jambo lile niliona kwamba alikuwa la kawaida kabisa, na ukifuatisha na maneno niliyokuwa nimetamkiwa na yule mwanamke yalikuwa yanazidi kuniaminisha kwamba kuna nguvu za giza zilikuwa zikiendelea. Lakini mbaya zaidi, hata kile kitambaa cheupe nilichokiona ni sawa na kile kilichokuwa kwenye ndoto niliyokuwa nimeota, na hapo ndipo nikapata picha kamili kwamba huenda ikawa ni kweli na wazazi wangu walihusika zaidi kwenye umoja wa wachawi. Nilianza kuamini vile, lakini nikaanza kushangaa kwa maana yule mwanamke wa ajabu aliniambia niende. Sikujua kabisa natakiwa kwenda wapi na ni kwa nini alisema kwamba watu wanateseka kwa kuwa hakuna mtu wa kuwaongoza. Sikujua kabisa maana ya maneno yale. Sikujua kabisa walikuwa ni watu gani na wapi alipokuwepo. Dakika nilizidi kuchanganyikiwa sana, ndugu msikilizaji. Nilizidi kuona dunia ni chungu. Nilikuwa nimekaa nje nyumbani kwa rafiki yangu na baadaye nikaamua kuhamisha kabisa makazi yangu kwa muda. Nilipokuwa pale nje, alikuja mwanamke mzuri sana. Alikuwa amejipodoa mwili mzima na alikuwa anang'aa kweli kweli. Midomo yake ilikuwa na rangi nzuri sana, huku nywele zake zikiwa ni hizi za wazungu wa siku hizi, lakini shepu alikuwa nalo zuri sana. Ni tena huko nyuma ndio hata usiseme, kwa sababu alikuwa amefungasha ipasavyo. Yule mwanamke alipita na kunisalimia na kisha akaendelea na safari yake ya kuhitaji kuingia mle ndani. Alikuwa anaonekana kama ni mwenyeji pale ndani, na baada ya kukaribia mlango tu alitoa simu yake na kisha akapiga na kisha kuongea na mtu. Na baada ya muda mfupi tu rafiki yangu alifika na kisha kumtoa na kisha akaingia ndani. Waliingia ndani, ilionekana kwamba yule dada na yule rafiki yangu alikuwa anajuana, lakini damu ikanisimka kwa kasi mno. Nikarudisha kumbukumbu jinsi alivyofika na kunisalimia huku nikimkagua mwili mzima juu mpaka chini. Kuna jambo niliona, lakini sikuwa na uhakika nalo kabisa. Sikutaka kabisa kulipuuza jambo lile. Nikanyanyuka pale nilipokuwa nimekaa na kisha nikaenda hadi kwenye kizingiti cha mlango. Cha kwanza kabisa nikatazama idadi ya ndala zilizokuwepo pale nje, lakini nikagundua kwamba ndala zote zilizokuwa pale nje zilikuwa ni zangu pamoja na za rafiki yangu. Hakukuonyesha kabisa ndala za yule mwanamke, lakini nilihisi huenda atakuwa mengi anazo. Basi nikaacha kutafakari. Niliacha kutafakari vile, lakini moyo ukagoma kabisa, kwa sababu sheria za jamaa yangu zilikuwa ni ngumu mno kuingia ndani ukiwa umevaa viatu au kadabili. Hilo nilikuwa nimekubaliana nalo, kwa sababu nilikumbuka jana yake alikuja mwanamke na kuingia ndani na ndara, lakini jamaa alizitoa nje kwa kigomba sana. Sasa itakuwaje kwa yule mwanamke kuingia ndani na ndala?
Hapo nilihisi kwamba kuna jambo lilikuwa likiendelea, tena lilikuwa linaendelea kimya kimya tu, watu wasijue nini kilichokuwa nyuma ya pazia. Nikahitaji kujua nini kilichokuwa kinaendelea. Sikutaka kabisa kulifumbia macho swala lile, kwa sababu niliona kwamba kunaweza kutokea hatari kubwa sana. Nilijua inaweza kutokea hatari kubwa sana baadaye. Ina maana yule mwanamke yuko pekupeku. Da! Tangu huko alikotoka hadi hapa alipofika na kujaje peku sasa? Hapana, hapa kuna kitu kinachoendelea. Nikawa najiwazia huku nikinyanyuka baada ya kuona mawazo yangu yalikuwa sahihi sana. Nikapiga hatua fupi fupi nikinyata kuelekea mlangoni, lakini ghafla nikasikia sauti ikiniita jina langu na kushindwa kabisa kuendelea mbele, kwa maana alihitaji nimsikilize. Kulikuwa na sauti ya mtu ilikuwa inaniita jina langu. Nikasahau kabisa kwamba kulikuwa na jambo natakiwa kuliangalia. Akili yangu ikawaza nilivyokuwa nimeitwa na yule mwanamke. Nikamfuata huku nikitabasamu mno. Alionyesha hali ambayo ikanifanya kusahau kile nilichokuwa nahitaji kukifanya. Nilipokaribia nyuma yangu nikasikia sauti nyingine ikiniita, na ilikuwa ni sauti nzuri zaidi ya ile ya mwanzo. Kugeuka nikamuona mwanamke mwingine mzuri zaidi ya yule wa kwanza ilikuwa ameniita. Nikaachana na yule mwanamke wa kwanza, nikaanza kumfuata yule wa pili, lakini akajitokeza mwingine na kisha kuniita. Pale ndipo akili yangu ikafunguka na kujua kwamba kukuwa na jambo la kawaida. Nikaanza kutoka mbio kuingia ndani kumweleza jamaa kilichokuwa kinaendelea wakati ule. Nilienda ndani kumwambia rafiki yangu. Mungu wangu. Nilibaki tu nashangaa huku nikishika kichwa changu kilichokuwa kikubwa sana, lakini kwa wakati ule kilizidi kuwa kidogo kutokana na mambo ya ajabu ya kutisha niliyokuwa nimeyaona mle ndani. Yule mwanamke hakuwa mtu wa kawaida kabisa, na mbaya zaidi alikuwa akinywa damu ya rafiki yangu. Mwili wake wote ulikuwa na nguo nyeupe haswa, meno yake yalikuwa ni marefu na uso ulikuwa unaonekana kupakwa rangi nyeupe pia. Dakika alikuwa anatisha sana kumtazama. Alikuwa anatisha sana kumtazama. Nikatoka nje kwa kasi, lakini nikajikuta nikirudishwa kwa nguvu za ajabu ambazo sikuona kabisa na mtu ananivuta, lakini nikasukuma kurudi kule ambako toka. Nilipiga kichwa chini na kurudisha maumivu niliyokuwa nikiyasikia mwanzoni, lakini tukio lile likawa kama kumbukumbu vile, na nikahisi kwamba lilishawahi kunitokea kwenye ndoto, na ndio lilikuwa tukio la kwanza kabisa baada ya mimi kushtuka na kisha kukimbilia chumbani kwa wazazi wangu nilipomaliza kuota ndoto ile ya kutisha. Nilikumbuka ndio lilikuwa tukio langu la kwanza kabisa kunitokea kwenye ndoto. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana, na hapo ndipo nilipoona mambo kuwa magumu mno, na ilikuwa ni baada ya ile ndoto kujirudia katika ukweli uliokuwa wa kutisha sana juu ya watu hawa wenye roho mbaya zaidi. Bado unasumbua kuja kutuongoza. Sasa hivi kila mmoja anafanya majukumu ya ajabu ajabu, kwa maana hakuna uongozi. Lakini baba yako ndio alipendekeza wewe kuwa kiongozi wetu baada ya kifo chake, na kifo chake kimemkuta, ila bado unasumbua kuja kuwa kiongozi wetu. Sasa iwe isiwe, kwa namna yoyote ile lazima utakuja tu. Ndugu msikilizaji, yule mwanamke akarudia tena maneno yake ya kuhitaji mimi kwenda kuwa kiongozi wao, kwa sababu baba yangu kumbe alihitaji ni waongozi wale watu pindi atakapofariki. Lakini bado sikuwa tayari kabisa juu ya kuwa karibu na wachawi hata kidogo. Sikuwa tayari kabisa. Nilipinga sana jambo lile kwa nguvu sana. Nilitoa sauti kubwa kukataa kwamba siko tayari kabisa kwa kiongozi wa wachawi. Lakini yule mwanamke alicheka kwa kejeli, kicheko kilichokuwa kinazidi kunitia wasiwasi na kujiona kwamba mwisho wa kuishi duniani ulikuwa unakaribia. Alikuwa anacheka kwa dharau sana yule mwanamke, nikajihisi kwamba siku zangu za kuishi zimekaribia. Alizidi kucheka na kuendelea kunitisha zaidi. Nikipiga jicho pembeni na uona mwili wa rafiki yangu ukiwa kimya kabisa. Machachari yake yote ya uwanjani pindi tulipokuwa tunacheza mpira hayakuonekana kabisa kitandani. Hakuweza kabisa kufukuta hata kidogo. Lakini punde akaja mwanaume mmoja na kisha kukaa karibu ya yule mwanamke. Alikuja mwanaume mmoja, sura yake haikuwa ngeni kabisa kwangu. Nakumbuka kama kuna mahali nilimuona, lakini sikuwa nakumbuka nilimuona wapi mwanzoni. Nikamkazia jicho ili nizidi kumkumbuka zaidi. Muda ule ulikuwa ni mchana, tena ulikuwa ni mchana wa jua kali. Nyumba ilikuwa karibu sana na barabara, lakini watu hawakuwa wakiishi katika eneo lile, na hiyo ni kutokana na barabara ile kuwa ina uzuri zaidi kwa kupita wale wa vyombo vya usafiri pamoja na wale watembea kwa miguu.
Lakini sikujua kabisa kwa nini yale yote yalikuwa yanaendelea kunitokea bila watu kushtuka. Dakika kama uchawi ni sayansi, basi mzungu hawezi kabisa sayansi ile, lakini uchawi utabaki kuwa uchawi kwa watu wachawi. Jifunze kinachomfanya mwanadamu kuwa dhaifu na nguvu za giza ni imani haba. Jaribu kuwa na imani kwa Mungu, utashinda haya yote. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya Vazi Jeupe.